Nilivyookoka pia nilikuwa sijui kuomba kabisa, na nilikuwa nashangaa mtu unawezaje kuomba nusu saa au dakika 10. Unaomba nini? Wakati wakisema tuombee familia, tunaomba familia zetu wawe wazima na afya njema, si ndivyo? Halafu tu wakisema tuombee kazi, Mungu naomba kazi, ukinipa kazi nitaishi maisha mazuri, si ndivyo? Sasa nilikuwa nateseka sana na hicho kitu, lakini namshukuru Mungu ametumia maisha yangu kusaidia maisha ya watu wengine. Kuna watu ambao mmelicha out, oh, Sister Tabitha, mimi siwezi kuomba. Na kuelewa my dear, kuna vitu ambavyo natakiwa nikusaidie na nikwambie vile ambavyo Mungu amenifundisha mimi na mimi nikwambie wewe. Biblia inasema kama watoto wachanga yatamanini maziwa yasiyogoshiwa. Ukisoma kwenye waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 mstari wa 2. Kweli kuna watu ambao mmeokoka hivi karibuni. Kwa hiyo msitamani kitu ambacho hakina maana kwenye ufalme wa Mungu, ila mtamani vile vitu ambavyo vina maana kwenye ufalme wa Mungu, including kuomba. Ni kitu ambacho kina maana sana, kwa sababu ukiwa muombaji, ukiwa mtu ambaye unamtafuta Mungu, wewe na Mungu mnakuwa ma best friend. Wewe na Mungu mnakuwa na maelewano mazuri. Na si tu duniani, hata ikiwa siku huko duniani ukawa umeenda huko, Mungu atakupokea kwa mikono miwili, kwa sababu anajua kabisa ulikuwa unatenda mambo mema duniani. Lakini haya yote ulijifunza wapi? Kwenye kuomba. Ndio maana Biblia inasema kusoma kwenye Wakolosai 4 mstari wa 2, dumuni katika kuomba mkikesha pamoja na kushukuru. Kwa hiyo kuna mtu ambaye unatamani kuomba, unatamani kukesha kama Yesu alivyokesha kwenye Luka 6 mstari wa 12, unatamani kweli, lakini haujui. So ni vitu gani ambavyo unatakiwa ufahamu mtu ambaye haujui kuomba? Kitu cha kwanza kabisa ambacho unatakiwa kujua, hakuna mlokole au Mkristo yoyote ambaye anajua kuomba bila msaada wa Roho Mtakatifu. Biblia inatuambia hivyo kusoma kwenye Warumi 8 mstari wa 26. Kadhalika naye Roho hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkika. Naye achunguzaye mioyo aijua nia ya Roho ilivyo, kwa kuwa huwaombea watakatifu kama apendavyo Mungu. Sio, umeelewa? Yaani kwamba sisi ni wadhaifu, hatuwezi kuomba, lakini Roho Mtakatifu ndiye mtu pekee anayeweza kumsaidia mtu kuomba, na si tu kuomba tu, bali kuomba kule ambako kunampendeza Mungu. Kwa kuna mtu ambaye leo hii unatamani kuomba kama watu wengine wanavyoomba kanisani, lakini unajiuliza nitaanzaje au nianze kukariri maneno. Kuna mtu alishawahi kusema nimewahi msikia mtu ananena kwa lugha kwa Kichina, unaelewa? Yaani hivyo. Akasema ni Mchina, akaona hizo ananena kwa lugha naye akaanza kunena kwa lugha kwa Kichina. So unaelewa, akasema nilikuwa nanena kwa lugha pale, watu wakamwambia wewe ulikuwa unaongea lugha yako. Unaelewa? So tuendelee. Kwa hiyo unachotakiwa kujua kwamba hakuna Mkristo au hakuna mlokole yoyote ambaye anaweza kuomba isipokuwa kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Na nitajibu swali hili hili hapa hapa. Kuna watu ambao unaulizaga Roho Mtakatifu ni nani? Roho Mtakatifu ni msaidizi ambaye Yesu alituachia kipindi ambacho alikuwa anapaa kuenda mbinguni. Huyo ndio nani? Msaidizi wetu. Kwa sababu Yesu alisema sitoweza kuwaacha nyinyi yatima, nitamwomba Baba naye atawapa msaidizi ambaye atakaa na nyinyi milele. Ukisoma kwenye Yohana 14 mstari wa 16. Kwa Roho Mtakatifu ni msaidizi, na Roho Mtakatifu alikuwepo from the beginning ya uumbaji, tangu mwanzo wa uumbaji. Lakini kazi yake alikuwa anafanya kazi kwa muda mfupi alafu anaondoka. Lakini sasa hivi sisi tumepewa Roho Mtakatifu ambaye anakaa ndani yetu milele yote. Sio kama kuna mtu anaelewa. Kwa hiyo mtu yote ambaye umemkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unaye Roho Mtakatifu ndani yako, na ndio mtu pekee ambaye anaweza kukusaidia wewe kuomba, sio mimi Tabitha. Tunaelewa? Mimi naweza nikawa ni mwalimu wako wa Bible study. Mimi naweza nikawa ni dada yako wa kiroho, rafiki yako wa kiroho. Mimi siwezi kukusaidia wewe kuomba, yaani siwezi kukujaza maneno kwenye kinywa chako. Mimi siwezi kukujaza maneno kwenye kinywa chako, si unaelewa? Ila Roho Mtakatifu anaweza kujaza maneno kwenye kinywa chako, na si maneno tu, ila yale maneno ambayo yanampendeza Mungu. Kwa hiyo kwa mtu ambaye haujui kuomba, hebu jaribu kwanza kumtumia Roho huyo Mtakatifu ambaye yuko ndani yako, ambaye umempokea. Na kama kuna mtu ambaye hujampokea Roho Mtakatifu, kuna mtu ambaye hujaokoka, usisahau kunipigia. Namba yangu ni 0758430209. Tuongee, tujifunze kuhusu Roho Mtakatifu, tujifunze kuhusu wokovu. Karibu sana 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 sana, unakaribishwa. Kwa hiyo hivyo kwamba mtu yote ambaye haujui kuomba, unachotakiwa kujua kwamba anayemfundisha mtu kuomba sio kuhani, sio mchungaji, sio nabii, sio mwinjilisti, sio mwalimu. Ni nani? Ni Roho Mtakatifu.
Kwa hiyo kama wewe ni Mkristo ambaye umeokoka na umemkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kama Biblia inavyosema ukisoma kwenye Warumi 10 mstari wa 10 kwamba kwa moyo mtu huamini hata kupata wokovu, lakini kwa kinywa mtu ukiri hata kupata haki. I don't know kama nimesema sawa, kama nimebadilisha sijui, lakini hivyo. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya kwamba kwa sababu umemkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, basi umempokea Roho Mtakatifu na unahakikisha umewekewa mikono na wazee na ukampokea yule Roho Mtakatifu, basi mtumie Roho Mtakatifu aliyoko ndani yako. Hakuna mtu atakuja kujaza maneno kwamba hivi ndivyo tunavyoomba, sema Bwana Yesu, sema kila siku. Sasa mimi mwenyewe siwezi kuambia sana Bwana Yesu kila siku, kwa sababu nitakwambia sema Bwana Yesu kama unaumwa nitakuombea, lakini baada ya hapo unatakiwa utamke maneno ya kinywa chako, kwa sababu Biblia inasema kila kinywa kitamkiri kuwa yeye ni nani? Ni Bwana na Mwokozi. Na tunaona pia hivyo. Kwa nini nasema hivi kwamba unatakiwa muombe Roho Mtakatifu ajaze maneno ya kinywa chako? So ukisoma Bible, Mungu alimwambia Yeremia kwamba nitaweka maneno yangu kwenye kinywa chako. Na si Yeremia tu, anakuja kumwambia Musa kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 4, Musa anavyomwambia Mungu kwamba Mungu, Musa anavyomwambia Mungu kwamba Mungu, mimi siwezi kuweza kuongea na nani, na Farao, mimi nina kigugumizi. Mungu anamwambia ni nani aliyeumba vilema? Akamwambia ni wewe. Ni nani aliyeweka viwete? Ni wewe. Mungu akamwambia nitaweka maneno yangu kwenye nini? Kwenye kinywa chako. Na hayo maneno utaenda kumwambia ndugu yako nani? Haruni. Kwa hiyo hata hawa maneno ambao walikuwa wanaongea na Farao hayakuwa ya kwao, yalikuwa ya Mungu mwenyewe.
Na sisi wa Agano Jipya tukitaka Mungu atusikie, ni lazima tumruhusu Roho Mtakatifu awe katikati ya maombi yetu. Sijui kama kuna mtu ananielewa.
Muombe Roho Mtakatifu akufundishe kuomba, kwa sababu Biblia inatuambia kusoma kwenye Yohana 16 mstari wa 13 kwamba huyo Roho Mtakatifu atawaongoza nyinyi katika nini? Kweli yote. Atatufundisha ukweli na kwa hiyo muombe akufundishe, kwa sababu yeye ndio mwalimu mzuri. Hakuna mwalimu mwingine anaweza kufundisha vizuri isipokuwa Roho Mtakatifu. Na ndio maana watu wakiniuliza, Sister Tabitha, nataka niende kanisa, namwambia muulize kwanza Roho Mtakatifu. Ukiona Roho Mtakatifu anakuruhusu nenda. Mimi kwa sababu naweza nikakwambia usiende, kumbe mimi nimeongea kutokana na nini? Na hisia zangu. Lakini ukimuuliza Roho Mtakatifu akikuruhusu, fanya. Na kitu cha pili ambacho unatakiwa ujue wewe ambaye haujui kuomba, namna nzuri ya kuanza kuomba ili uweze kuomba ni kwa kuomba kwanza kabla haujaomba. Pointi yetu ya pili ni kwa kuomba kwanza kabla haujaomba. Wengi wetu sana ambao unajua mtu ambaye anaanza kukua, Biblia inasema ukisoma Luka sura ya 2 mstari wa 40 inasema yule mtoto akakua. Akakua wapi? Kiroho, kimwili, vyote viwili. Tunazungumzia sasa kiroho. Hata Biblia inatuambia kusoma kwenye Luka sura ya 1 mstari wa 80 kwamba mtoto akakua, akaongezeka nguvu, akajazwa roho, akakaa huko jangwani mpaka muda wake ulipowadia kwenda wapi? Yerusalemu. Sasa basi, kumbe katika kukua kiroho kuna process. Kwa kwenye hizo process mojawapo ni kuanza kuomba kabla hujaanza kuomba. Wewe unataka kuanza kuomba, kumuomba Mungu, unaenda moja kwa moja, Mungu anakuja mbele zako? No. Unatakiwa uanze kuomba kabla hujaanza kuomba. Nikimaanisha nini? Omba uwepo wa Mungu uwe sehemu hiyo. Muombe Roho Mtakatifu awepo eneo hilo. Omba toba, omba msamaha mbele za Mungu. Alafu sasa mkaribishe Mungu. Sio unaenda tu Mungu nakuja mbele zako, sio nakuomba nini na nini. Hauwezi kuomba. Kwa sababu muda huo unakuta ulikuwa unafanya hivyo, ulikuwa unaangalia vitu labda huko YouTube ambavyo havieleweki, vimeshavuruga ubongo wako na kila kitu. Na Biblia inasema moyo wako ulipo ndipo hazina yako itakapofanya nini? Itakapokuwepo, ukisoma kwenye Mathayo 6 mstari wa 21. Kwa hiyo sasa muda wote huo moyo wako ulikuwa uko YouTube na ndio hazina yako ya akili yako ulipowekeza hapo hapo. Sasa kutoka hapo uje uanze kuomba, hilo ni tatizo, hauwezi kuomba. The moment umekaa chini kama kwamba hivyo, umeona ile video ya Tabitha alivyoongea vile, wewe kama unaona kama mbona hajaongea vizuri, unaacha kuomba, unaanza kuconcentrate na mimi. Hilo ni tatizo na hiyo ni trap ya Ibilisi, unatakiwa uelewe hii. Ndio maana tukisoma kwenye kitabu cha Ayubu sura ya kwanza inasema hivi, Ayubu alipokuwa anaenda hekaluni na wale watu wengine, Ibilisi naye alikuwa katikati yao. Anaenda hekaluni kumwabudu Mungu, lakini Ibilisi pia alikuwa katikati yao. Kwa hiyo naye the moment ambao unaenda kuomba, Ibilisi pia anakuwa yuko katikati yao. Kwa ili kusudi Ibilisi asikudistract, asikutoe uweponi, ni lazima uanze kuomba kabla hujaomba. Kwamba muombe Mungu, nakaribisha uwepo wako. Kama kuna kizuizi chochote kinachoonekana au ambacho hakionekani, basi ninaenda kukikataa.
Unajua ninaenda kuking'oa, ninaenda kukitoa, naomba Mungu uwepo wako ukawe pamoja na mimi. Kama vile ambavyo sasa nitapitisha uwepo wangu mbele yenu, ukisoma kwenye Kutoka 23 mstari wa 27, na anasema kwamba atakuwa pamoja nao. Na ndivyo ambavyo unatakiwa useme kwamba Mungu umesema kwamba utakuwa pamoja na mimi. Hivyo naomba uwe pamoja na mimi katika maombi haya ambayo ninaenda kuomba. Naomba unisamee, naomba unioshe, naomba unitakase, naomba umruhusu Roho Mtakatifu ajaze maneno ya kinywa changu ambayo yasifanye nini? Yatakupendeza wewe. Halafu baada ya hapo ndio unaanza kuomba. Usianze tu kuomba eti kwa sababu unataka kuomba. Ni emergency. Unajua watu wengi unasikia emergency. Wewe. Nimekwambia hivi, Ayubu alivyokuwa anaenda kuomba, shetani alikuwa katikati yake. Unafikiri Ayubu yule alikuwa ni mtu mwenye haki? Biblia inasema alikuwa ni mtu mwenye haki, mtaua, mchaji wa Mungu. Sembuse sisi. Sembuse sisi ambao tunamlaumu Mungu hata tukikosa mafuta ya kupaka mwilini, unaanza na kaambia Mungu wewe ni Mungu mwenye upendeleo, mwangalie fulani alivyong'aa. Sembuse sisi ambao Mungu hata kama tu leo akisema labda maji kwenu mtaa wenu hayatatoka, unakasirika kweli. Yaani Mungu jamani, wengine wanakuabudu hata kukuabudu, lakini unawapa kile wanachokitaka. Sembuse sisi ambao tukifunga tu siku moja Mungu asipotujibu tunakasirika. Shetani ashinde kuwa pamoja, ashinde kuwa katikati ya maombi yetu. Na tunamuona Ayubu yule alikuwa ni mtaua mbele za Mungu, hana lawama. Lakini kabla hajaomba alikuwa anaomba kwanza. Na ndio maana tunamuona hata Ayubu alipokuwa akiingia hekaluni alikuwa anajua process zote. Unamuona Ayubu mpaka anawatolea sadaka watoto wake. Nani leo hii anaweza kumtolea sadaka mtu mwingine? Watu ni wakatili, ni wachoyo. Sasa mtu kama wewe mambo yote ya wakatili unafanya alafu unaenda mbele za Mungu hivyo mzima tu, yani mzima kama nothing happened. Yani unaenda tu Mungu hivyo, nimekuja mbele zako mida ya saa 9 na kuomba unilinde, unifundishe, unitunze. The moment umeanza kusema nitunze, shetani anaingia hapa anakuambia akutunze wewe kama nani? Eh? Wenzio wameomba na hawajatunzwa wamefariki, unaacha kuomba hapo hapo. Na ndio maana kila siku unajiona haukui. Kwa nini? Kwa sababu kabla ya kuomba unatakiwa uanze kuomba. Omba uwepo wa Mungu eneo husika. Okay, pointi yetu ya tatu, kwa mtu ambaye haujui kuomba, unataka kuanza kuomba, unachotakiwa kufanya ambacho mimi kilinisaidia, hichi ni cha kwangu binafsi ambacho kilinisaidia, ni kwa kuweka nyimbo za kuabudu. Tunaelewa? Yaani nyimbo za kuabudu zitakusaidia sana, kwa sababu ukiweka nyimbo za kuabudu, unaanza kumwabudu Mungu, unaanza kumsifu kwamba Mungu nikujue, nikufahamu, nikuelewe, sijui hivyo, unamkaribisha Mungu. Tunaelewa? Kwa hiyo hata kama utakosa maneno mengine ya kumuomba Mungu, lakini utakuwa umepata maneno pale pale. Ndio maana kuna, naomba ni recommend nyimbo chache. Kuna Essence of Worship, wana nyimbo nzuri sana za kuabudu. Download zile nyimbo, kaa nazo. Kama vile ambavyo unapenda nyimbo za secular, achana nazo sasa hivi. Hizo nyimbo za Bongo Flava achana nazo. Sasa hivi anza kudownload nyimbo za kuabudu kwa mtu ambaye unataka kujifunza kuomba. Download nyimbo za kuabudu. Kipindi naokoka nilikuwa naupenda sana wimbo wa Mifupani Mwangu wa Joel Lwaga, kwamba unipae afya mifupani mwangu ninakuabudu. Unaona? Ninakuabudu. Nilikuwa naupenda sana. Na huo wimbo nilikuwa sijawahi kuuacha. Yaani kama nikiwa sijaanza kuomba, ninaweka huo wimbo. Alafu nikimaliza ninaanza kumuomba Mungu. Kwa hiyo na wewe nyimbo za kuabudu zitakusaidia sana. Tengeneza ile hali fulani hivi. Tunaona tu hata hizi watu wakiwa wanaenda dates, lazima mazingira ya pale yaonekane kama ni mtu ambaye anaenda wapi? Anaenda date. Hata mimi nikiwa naenda date na Yesu, nasemaga kila siku watu wanapenda kweli. Sasa Tabitha tueleze unafanyaga nini? Siku nyingine nitawaambia in details. Lakini nikiwa naenda date na Yesu najua kabisa kwamba this week sitatumia WhatsApp, sitakuwa na Pinterest, sitakuwa na YouTube hii wiki nzima. Okay, au ninachofanya najua kabisa sasa hivi naenda date na Yesu, naweka nyimbo zangu nzuri za kuabudu, ninaandaa mazingira mazuri. Unaelewa? Kama vile ambavyo dates zingine unavyoandaa mazingira yanaonyesha kabisa kwamba kutakuwa na kitu special. Na ndivyo ambavyo inatakiwa iwe kwa mtu ambaye unataka kuanza kujifunza kuomba. Tengeneza nyimbo ambazo zinakaribisha uwepo wa Roho Mtakatifu, kwamba malaika wawe pale wakikuhudumia, kwa sababu Biblia inasema malaika wa Bwana hufanya kituo, ukisoma kwenye Zaburi 34 mstari wa 7. Kwa hiyo utengeneza mazingira ambayo malaika watafanya kituo, unajua watafanya kituo mahali ambapo umekaa. Hata kama mwovu anakunyemelea hawezi kukaribia, kwa sababu utakuwa umelindwa na ulinzi. Yesu alivyokuwa anafunga na kuomba, Biblia inasema malaika wa Bwana walikuwa wakifanya nini? Wakimhudumia. Kasoma kwenye Marko sura ya kwanza. Malaika wa Bwana walikuwa wakimhudumia. Lakini pia nani? Roho Mtakatifu alikuwa akimuongoza. Kwa hiyo tumesoma huko juu kwamba umemkaribisha Roho Mtakatifu, lakini cha pili, tengeneza mazingira mazuri ambayo itamfanya Roho Mtakatifu, malaika watamani kukaa na wewe. Sio unasema unaanza kuomba huku umewasha simu, unaangalia message imeingia, unajibu, unaendelea na maombi. Sio kitu kizuri. Kwa sababu hata leo tuseme tu mfano umeambiwa unataka kuonana na rais, hauwezi kwenda kwa rais ukawa unaminyaminya simu, au hauwezi kuwa unaongea na rais message ikaingia ukafanya nini, ukachukua ile message ukasoma. Haiwezekani. Utasubiri mpaka kikao kiishe. Kwa hiyo kwa mtu yote ambaye unataka kuanza kuomba, hivyo nyimbo za kuabudu ni kitu kizuri. Nimesema udownload nyimbo za Essence of Worship, kuna nyimbo za Boaz Danke, kuna nyimbo za Dr. Ipyana, lakini pia tuna Rehema Simfukwe na msanii yote ambao unaona nyimbo zake ambazo zinaona zinakubariki. For me nyimbo zao zinanibariki sana, kama Rehema Simfukwe wimbo wake anasema funua neema yako, ninaupenda sana. Nikiweka ule wimbo nitaabudu, nitaabudu, nitaabudu hivyo. Kwa hiyo na wewe tengeneza hivyo nyimbo za kuabudu ambazo utakuwa ni playlist yako. Unasema playlist, it's playlist, yeah, ya kwako ambayo unaona kabisa ni nzuri na itakusaidia pia. Lakini pointi yetu nyingine nzuri kabisa kwa siku ya leo, na naweza kusema inaweza kuwa ya mwisho, mimi ilinisaidia sana kwa sababu nilikuwa sijui kuomba na nilikuwa natamani kuomba nikiona wengine wanaomba. Nilikuwa naweka alarm kwa sababu kipindi kile nilikuwa mchanga, unajua ndio unakuwa. Kwa hiyo ninatamani sana kukua. Nilikuwa natembea kama mtoto mdogo. Kwa hiyo nilikuwa zile steps zangu za kidogodogo zilikuwa naziwekea commitment kwamba natamani kukua, unaelewa? Kwa hiyo nilichokuwa nafanya nilikuwa naweka alarm. Nimesema nilikuwa napenda wimbo wa Joel Lwaga unaitwa Mifupani Mwangu. Ule wimbo nilikuwa nikiweka una dakika 3 kama sikosei na sekunde 34 au sijui sekunde ngapi, ila mwishoni kuna 4. Sikumbuki vizuri. Nilikuwa naweka ule wimbo. Ule wimbo nilikuwa nikianza kuomba ninasikia, yani narudia Baba nimeabudu, nimeabudu, umeisha. Si unarudia tena, unarudia tena. Ukirudia mara 4 ina maana kwamba nimeabudu dakika ngapi? 12. Nikiwa naomba ule wimbo nikiwa naomba niko deep, niko deep sana. Namalizia maombi na kuja kugundua unakuta labda ule wimbo umejirudia labda mara 3. Kwa 3 12 ni dakika 21. Oh, for me huo ulikuwa ni ushindi sana kwangu. Lakini haikuanza hivyo. Ila muda mwingine unakuta wakati naanza labda umejirudia ya mara 2, najua kabisa hapa nimeomba dakika 6 na sekunde kadhaa. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu. Hiyo ilinisaidia kwangu kuweka alarm kwamba nisishtuke. Hata kama naona kuna mawazo yananijia, naendelea tu kuomba, naendelea kuomba, nasema mpaka huu wimbo ujirudie mara ngapi, nitakuwa ni mimi. Kwa hiyo mwingine hichi kitu kinaweza kisikubariki, lakini mimi ndivyo nilivyokuwa nafanya, na nikasema kwamba nitamwambia mtu kile kitu ambacho mimi binafsi nilikuwa nakifanya na kimenisaidia, kimeniimarisha na kimenijenga mpaka hapa nilipofanya nini, nilipofikia. Lakini pia kwa mtu yote ambaye haujui kuomba, unatakiwa ujue kitu kimoja. Maombi sio lazima uombe kama ninavyoomba mimi. Yaani hiyo ndio pointi ya mwisho kwa siku ya leo. Kwa sababu hata Biblia inasema kwamba mtu ukitaka kuomba, ingia chumbani kwako, funga madirisha, baba yako ambaye yuko sirini, ambaye nini? Ambaye yuko sirini anaona. Kwa hiyo unatakiwa usijifananishe na mtu mwingine. Yaani inapokuja kwa swala la kuomba usijifananishe na mtu mwingine. Chukua hatua zako, wanakuambia chukua 50 zako. Wewe chukua 50 zako. Hizo 50 za watu wengine wewe hazikuhusu. Kama unaweza kuomba dakika 2, hizo hizo dakika 2 hakikisha una concentrate na Mungu, huku Mungu akiendelea kufanya nini? Kukukuza. Biblia inasema kusoma kwenye Mathayo 6 mstari wa 6. Hii nitasoma. Biblia inasema bali wewe usalipo ingia katika chumba chako cha ndani, na ukisha kufunga mlango wako usali mbele ya Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujazi. Imeandikwa atakujazi kwenye Biblia yangu. Kwa hiyo ndio hivyo kwamba usijifananishe na mtu mwingine, usitamani kuomba kama mtu mwingine, omba kulingana na vile ambavyo Mungu anataka. Na pia kuomba dakika nyingi hakukufanyi wewe ndio umeomba sana, ila kuomba katika roho na kweli, kuomba katika imani. Biblia inasema kwamba wamwabuduo Mungu wamwabudu katika roho na kweli. Kwa sio kuhusu tu dakika, ni kuhusu imani, ni kuhusu roho, ni kuhusu kweli. Kwa mtu yote ambaye haujui kuomba, unachotakiwa kujua ni kwamba hautakiwi kujifananisha na mtu mwingine. Lakini pointi yetu sasa leo ya bonus, ya mwisho ya bonus ni kwamba hakikisha kwamba unamwamini Mungu. Biblia inasema kusoma kwenye Waebrania 11 mstari wa 6, kila mwendeaye ni lazima muamini. Kwa usiseme tu kwamba nataka kuomba masaa mengi alafu huku Mungu muamini. Hilo litakuwa tatizo kwako na itakuwa tanzi kwako, unajua, kama Mkristo. Okay guys, ninawapenda sana sana. Mungu awabariki, awalinde. Asanteni kwa wote ambao mna reach out kwa ajili ya kusoma Bible. Namshukuru Mungu na nashukuru sana kwa kuwa na nyinyi, najifunza vitu vingi kwenu pia. Asanteni kwa wote ambao mna comment hapa. Asanteni kwa wote ambao mnafanya partnership ya fedha zenu, vitu vyenu. Mungu awabariki, unajua awalinde na kuwatunza. Sina chochote cha kuwalipa, ila najua Mungu wa mbinguni atafanya nini? Atawalipa. Jina langu naitwa Tabitha. Kama utakuwa na tatizo lolote, unataka kujifunza kitu, usiache kunitafuta. Unataka kusoma Bible, unatafuta mtu ambaye atakuwa anakumotivate. Lakini hata una YouTube channel ambayo unatamani kuspread gospel, lakini unaona uvivu, njoo tutaongea hapa kwamba Biblia imesema nendeni ulimwenguni kote mkafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu. Kwa tutashirikiana kwa namna moja ama nyingine kuhakikisha kwamba watu wanamjua Mungu, wanamwelewa Mungu, wanamfahamu Mungu, wanafahamu vile Mungu alivyo mzuri, vile alivyotutendea mimi na wewe. Usijali. Haya, tuonane siku nyingine. Mungu awalinde na kuwatunza. Amina.